Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Rais Ruto na Waziri Matiang'i wameweza kushiriki muda mwepesi kule Ikulu baada ya mkutano wa baraza la mawaziri. Uchaguzi mkuu wa Agosti umekuja na kupita huku mshindi wa uchaguzi wa urais akiwa naibu rais wa wakati huo William Ruto. Rais Ruto bado hajateua makatibu wake wa baraza la mawaziri na bado haijafahamika ni kwa nini amechukua muda mwingi kufanya hivyo. Asubuhi ya leo, kulingana na ripoti za kuaminika, Rais Ruto ameonekana akizungumza machache na waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i alikuwa kwenye mkutano huo uliokuwa umeitishwa na Rais Ruto kwenye ikulu asubuhi ya leo. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kukutana na makatibu wa baraza la mawaziri kwa kikao ambacho bado kinasubiriwa kuteua baraza lake la mawaziri wapya. Rais Ruto alikutana na makatibu wote wa baraza la mawaziri waliokuwa wameteuliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi ya makatibu wa baraza la mawaziri walipiga kambi waziwazi kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika kampeni za kuwania kiti cha juu. Rais leo hii ameonekana akiwa na waziri wa mambo ya ndani Dr. Fred Matiang'i katika ikulu wakishiriki muda mfupi wakiwaacha Wakenya na maoni tofauti. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kupakia mtandaoni kuhusu suala hili. Mmoja kwa jina Kipletinga aliweza kusema, hapa ndio naelewa siasa iwekwe kwa lungs, Mr. President forgive and build Kenya. Kisha naye mwingine akasema, that's great daktari. Kisha mwingine akasema, this should remind you that wapiga kura ndo wako na shida kwa kuchukia jirani wake, but in politics hakuna adui. Kisha naye Mr. Ita akasema, this government needs Matiang'i like for real, ask Uhuru. Kisha naye Alan akaweza kusema, the best performing cabinet secretary, hope he will be in the new cabinet. Hope President William Ruto will see the talent and zeal in this guy. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.